Bwana, mambo vipi? Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, leo imetimia. Ni kama pilau sasa tumeweka mkaa juu. Ile siku ya Simba Day iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu na wapenzi wa klabu ya Simba imefika. Leo ni Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima, macho yapo Benjamin William Mkapa kushuhudia kilele cha siku ya Simba Day, siku ya wanasimba, siku kuu kitaifa kwa klabu ya Simba. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama unavyoona shughuli ni watu na watu ni wengi kweli kweli. Watu wamejitokeza, wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na wapenda mpira kwa ujumla wako hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha kuwa wanaitazama siku yao pendwa kabisa, siku ya Simba Day. Mashabiki ndo kama unavyowaona, nataka nizungumze kidogo na mashabiki waliojitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa. Niko na shabiki hapa wa klabu ya Simba. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa, nakuaje?
Safi.
Safi kama kawa.
Unyama.
Unyama mwingi.
Unyama.
Unyama mwingi.
Bwana, umekuja kuisupport, kwanza unaitwa nani? Umetoka wapi? Kuja kuisupport Simba leo katika siku ya Simba Day.
Mimi naitwa Salumu AK Bareke. Nimekuja kuisupport Simba Day, Young Bareke mwenye mtumbadi yani.
Yeah. Jean Baleke. Ndio.
Kwa unyama mwingi sana.
Unatokea wapi mzee?
Nimetoka Mbagala.
Tokea Mbagala.
Mbagala.
Wewe ni hapa hapa.
Mimi hapa pada.
Hapa hapa Mbagala, Temeke hii hapa, si ndivyo?
Ya, Temeke, ya.
Simba msimu huu mmefanya usajili mkubwa sana.
Sana.
Ni wachezaji gani ambao leo unatamani sana kuwaona wakitinga uzi wa Simba katika ule usajili wenu?
Wachezaji wote wa usajili ambao tumewasajili msimu huu, natamani kumuona Luis Miquissone, natamani kumuona Onana. Umeona? Natamani kumuona wote ambao tumewasajili msimu huu kwa sababu tuko vizuri sana. Napenda sana Bareke namna anavyofunga. Umeona bwana. Natamani kuiona Simba ikiwa na performance nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa msimu huu watani watu wache.
Luis Jose Miquissone amerejea, Konde Boy. Unamuona ataendelea alipoishia au atahitaji muda kidogo?
Ataendelea zaidi ya pale. Hahitaji muda kwa sababu tayari ana imani na sisi na sisi tunajua kazi yake. Hahitaji muda. Yaani pale alipoisha msimu ule ndo ataendeleza pale.
Unawaambia nini watani?
Watani mwaka huu wasilete timu uwanjani. Yaani wasije kabisa viwanjani kwa sababu Simba tumeamua msimu huu ni wa kwetu.
Nasikia mnaanzia Tanga.
Ile miaka minne mfululizo tuliochukua miaka minne mfululizo, mwaka huu zaidi ya pale. Kwa hiyo watafuta timu za kushangilia, sio tena Yanga.
Nasikia mnaanzia Tanga.
Naam?
Nasikia mnaanzia Tanga.
Kule tena tunaenda kuchukua kule ndio kikombe chetu cha kwanza msimu huu, hivi vingine vinafuata tu. Vingine vinafuata, tunaanza Tanga kwanza kule. Kwa hiyo salamu watazipata leo, mpira utapigwa leo. Sidhani kama watalala usingizi. Maana mpira unaokutana leo ndio unakutana nao Tanga zaidi ya huu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana baba.